Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka hapa mkoani Singida, na leo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetoa taarifa ya utendaji kazi kuanzia mwezi Julai hadi Septemba 2021.
Kwa upande wa uchunguzi tulipokea taarifa 85 za malalamiko mbalimbali ya rushwa, ambapo taarifa 34 zilihusu vitendo vya rushwa na taarifa 51 kati ya 85 hazikuhusu vitendo vya rushwa. TAMISEMI kulikuwa na malalamiko 35, elimu 10, ardhi 9, watu binafsi taarifa zao zilikuwa 9, jeshi la polisi taarifa 5, manunuzi taarifa 3, idara ya mahakama taarifa 3, utamaduni 3, bima 1. Lakini vile vile kati ya malalamiko 34 yaliyohusu rushwa, malalamiko 30 yanaendelea na uchunguzi kwa hatua mbalimbali, ambapo malalamiko 4 yamefungwa kutokana na kukosa ushahidi wa kuthibitisha tuhuma. Na kwa upande wa malalamiko 51 ambayo yakuhusu rushwa, malalamiko 45 walalamikaji walipewa ushauri na mashauri 6 yalihamishiwa idara nyingine kwa hatua zaidi. Lakini vile vile kwa upande wa mahakama, kwamba kwa kipindi tajwa tulikuwa na jumla ya kesi 6 ambazo ni mpya zilizofunguliwa mahakamani na kufanya jumla ya kesi zinazoendelea mahakamani kuwa 16.
Akiwasilisha taarifa hiyo kwa waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoani Singida Mzalendo Widege amesema taasisi hiyo imefanikiwa kurejesha fedha kiasi cha shilingi 350,000 kwa wananchi 7 katika kijiji cha Unyampanda kata ya Mgori ambazo walidhulumiwa na viongozi wa kijiji hicho.
Kwa kipindi tajwa, TAKUKURU inatembea ilitembelea kijiji cha Mpanda ambacho kiko kata ya Mgori na tarafa ya Mgori, ambapo ilisikiliza kero mbalimbali za wananchi. Lakini katika kusikiliza huko hizo kero za wananchi, tulifanikiwa kuwarejeshea wananchi 7 kiasi cha shilingi 350,000 ambazo walikuwa wamedhulumiwa na uongozi wa kijiji cha Unyampanda kwa kuahidi kwamba watauzia ardhi, jambo ambalo halikuwa la kweli. Kwa hiyo kulazimika kurejesha fedha hizo na sisi kuwarejeshea hao wananchi. Mkakati wa utendaji kazi TAKUKURU mkoa wa Singida kwa robo ya pili ya mwaka inayoanza Oktoba hadi Disemba 2021 ni kuendelea na kufanya chunguzi mbalimbali za taarifa zote za vitendo vya rushwa zitakazoibuliwa au zitakazoletwa kwa namna mbalimbali na wananchi, kufanya uelimishaji umma kuhusiana na madhara ya vitendo vya rushwa, ufuatiliaji wa fedha za mipango ya maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19 ambazo zimekwisha pokelewa katika halmashauri zilizopo Singida. Kuna janga ambalo bado lipo la matapeli au watu wanaojifanya ni maafisa wa TAKUKURU au maafisa wa vyombo vingine. Tunaendelea kutoa wito watu hao waache mara moja, kwani wakiendelea kufanya hivyo tutawakamata na kuwafikisha mahakamani kwa taratibu za kisheria. Na wale wananchi basi wanapoona viashiria vya kitapeli basi watoe taarifa ofisi za TAKUKURU katika wilaya na mkoa ili tuweze kuchukua hatua dhidi ya hao matapeli.
Kama ambavyo umesikia, taarifa hii imeonyesha kupungua kwa matendo ya rushwa. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.